Dawa za antibiotic ziligunduliwa mwaka 1928 na mwanasayansi mashuhuri duniani anayefahamika kwa jina la Alexander Fleming. Mnamo mwaka 1945, Alexander Fleming wakati anapokea tuzo ya Nobel Prize alitabiri kuhusu hili janga la usugu wa vimelea dhidi ya dawa za antibiotic duniani. Alisema itafikia wakati ambapo hizi dawa zitakuwa zinapatikana kwenye maduka na kila mtu mwenye uwezo na nafasi ataweza kuzinunua kwa urahisi, na hii itapelekea usugu wa vimelea dhidi ya dawa hizi za antibiotic kutokana na matumizi ambayo sio sahihi.
Usugu wa dawa ni pale ambapo vimelea ambavyo vinasababisha magonjwa ambavyo vinaweza vikawa ni virusi, vinaweza vikawa ni bakteria au fungus au hata vimelea vingine kama vya malaria. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anapotumia dawa, zile dawa zinakuwa hazifanyi tena kazi. Sasa hili ni tatizo kubwa kwa sababu itafika mahali ambapo vimelea vinakuwa sugu kwa ajili ya dawa zote na hivyo kusababisha vifo.
Vimelea vya magonjwa viko vingi sana, sio vya aina moja, na kila kimelea kinashughulikiwa na dawa tofauti tofauti. Dawa moja ambayo naijua inaweza ikatibu kimelea kimoja na ikashindwa kingine. Na tulizoea kujua kwamba ukiwa unakohoa ni aina fulani ya kimelea ndio kimesababisha, wataalamu wanajua hivyo. Lakini kuna mabadiliko makubwa mno kwa sasa hivi. Kimelea ambacho tulikuwa tumezoea kujua ndio kinasababisha sasa hivi ni kingine tofauti kabisa. Vile vile dawa ambazo tulikuwa tumezoea kuzitumia sasa hivi usugu ni mkubwa sana. Dawa ambayo ilikuwa inafanya kazi vizuri sasa hivi haiwezi kufanya kazi. Na ni kwa sababu hatukuzitumia ovyo. Unatumia humalizii dozi, unatumia dawa ambayo haiendani na hicho kimelea. Sasa wanajiuliza, hivi mtu anapokupa antibiotiki anamtibu kimelea gani au bakteria gani?
Usugu wa vimelea vya dawa vinatokana na matumizi holela ya dawa aina ya antibiotiki. Dawa hizi zinatumika kwa wanyama bila mipangilio. Kwa hiyo wadudu wanaweza wakawa, baadhi ya wadudu wakafa kutokana na zile dawa, lakini baadhi ya wadudu wengine kutokana na hii uholela wa matumizi haya ya dawa wanaweza wasife, lakini matokeo yake wanajijengea usugu wa ile dawa.
Wagonjwa wanaotibiwa kwenye mahospitali hawaponi. Na kwa sababu gani hawaponi? Tayari wameshapata usugu. Na kwa kuangalia usugu huu unatokea wapi, wakagundua kwamba usugu huu unatokea kwa sababu binadamu anakuwa anakula antibiotics kidogo kidogo hata kama hana ugonjwa, kutokana na nyama za kuku, ng'ombe, za wanyama mbalimbali ambao pia wametibiwa na dawa hizo hizo. Sasa wanapopata hizo dosi ndogo ndogo kwa wanyama ndio wanapata usugu.
Lakini jambo lingine pia ambalo usugu wa dawa unaweza ukajengeka ni kupitia mazingira au kilimo. Binadamu huyu huyu anaweza akatoa kinyesi, na kinyesi hiki kama hakijawekewa dawa, kwa mfano hakijawekewa dawa kwa ajili ya kuua vidudu, kinaweza kikasambaa kikaingia kwenye vyanzo vya maji, na maji haya yanaweza yakatumika moja kwa moja na mwanadamu kama matumizi ya kawaida ya nyumbani. Lakini pia maji haya yanaweza yakatumika kwa ajili ya kilimo, kwa mfano umwagiliaji, au yanaweza yakatumika kwa ufugaji, kwa mfano ufugaji wa samaki. Kwa hiyo utakuta tena vimelea hivi hivi vinarudi tena kutoka kwenye ardhi au kwa njia ya kilimo au ufugaji kama samaki nilivyosema. Vimelea vile vile vyenye usugu wa dawa kwa njia moja au nyingine vimefika kwa mwanadamu.
Usugu wa dawa duniani, inaonekana kwamba tatizo hili ni kubwa zaidi kusini ya jangwa la Sahara ambapo nchi yetu ya Tanzania ipo. Kwa mujibu wa hizo takwimu inaonyesha kwamba Katika watu 100,000 basi kuna idadi ya watu wapatao kama 27 wanaofariki kutokana na tatizo hili la usugu wa dawa.
Kama ilivyo lengo la kitafiti, kupambana na usugu wa vimelea au kufanya tafiti za usugu wa vimelea ni moja ya malengo 18 ya kitafiti ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kwa namna ya kipekee wataalamu wetu wamekuwa wakifanya tafiti mbalimbali zinazoangalia au zinazopelekea kudhibiti dawa tunazozitumia zisipate usugu au kuonesha tatizo.
Wataalamu wa afya, madaktari, haipendezi kumpa mtu dawa bila kujua ni kimelea gani kimesababisha huo ugonjwa. Kwanza utajuaje? Unatakiwa uchukue kipimo kiende maabara, kusaidiana na watu wa maabara, watakwambia kwamba hichi ni kimelea gani.
Unapotumia antibiotic visivyo sahihi, kuna uwezekano sana wa kuua vijidudu ambavyo vina faida kwa afya yetu. Unaweza ukawa na vijidudu vyenye vimelea vyenye faida labda milioni 3, alafu na kimelea kimoja ambacho kina usugu wa dawa. Lakini ukitumia antibiotic kama una maambukizi, itaua vile vimelea labda milioni 3. Baadaye itabakia kile kimelea ambacho kina usugu wa dawa wa antibiotic. Kile kimelea kimoja kinaweza kikazaliana. Sasa ikitokea siku ukapata homa, basi tuseme kwa mfano umepata jipu, kuna uwezekano mkubwa ukasababishwa na kile kidudu ambacho kilikuwa kina usugu wa antibiotic. Ni vigumu sana kutibu hiyo homa.
Vimelea sugu vinaathiri sio tu afya bali maendeleo na uchumi wa nchi. Ni swala la muhimu sana kuzingatia. Kwa mfano, wagonjwa wanaopata magonjwa ya maambukizi na wadudu wenye usugu wa dawa wanalazwa muda mrefu sana, na hii inasababisha kwamba wanatumia hela nyingi na vifaa tiba vingi hospitalini. Vile vile tukija kwenye upande wa mifugo, mifugo mbalimbali ikipata magonjwa na vimelea vilivyokuwa sugu katika dawa vinasababisha mifugo hii ife mapema au idhofike, na hii inasababisha kwamba wafugaji wanapata hasara kimapato.
Nchi zilizoendelea, Ulaya Magharibi, tunaona kwamba hizi nchi halina tatizo kubwa hili la janga la usugu wa vimelea dhidi ya dawa ya antibiotics, kwa sababu hizi nchi hazitumii sana hizi dawa za antibiotics, lakini pia hizi nchi zina sera, mipango na mifumo ambayo inadhibiti matumizi ya kiholela ya hizi dawa za antibiotics.
Kama taasisi tumefanya tafiti nyingi sana na tumeona tukitumia njia sahihi za kuzuia maambukizi ya vimelea kwa binadamu na wanyama, unaweza ukapunguza ukubwa wa tatizo la usugu wa vimelea kwa antibiotic. Kwa mfano, kuosha mikono, kutumia maji safi na salama, usafi wa mazingira kwa jumla, imeonyesha katika tafiti zetu kwamba ni njia sahihi sana ya kupunguza maambukizi ya vimelea vya magonjwa.
Afya Moja imeonekana kama ni mkakati ambao unaweza kutatua matatizo makubwa kama haya ya usugu wa vimelea, kwa sababu upande wa afya ya binadamu wana uwezo wa kuangalia matumizi ya dawa hizo, na pia kwa wanyama dawa hizo hizo zinatumika tena kwa kiasi kikubwa kuliko hata kule kwa binadamu. Ndio maana utakuta sekta ya mifugo wanatibu wanyama wao kwa antibiotics zile zile ambazo zinatumika kwa binadamu. Na kwa binadamu kuna antibiotiki ambazo zimewekwa maalum kutibu magonjwa maalum kama kifua kikuu, lakini ule upande wa mifugo wanazitumia kiholela. Sasa hivi tuna Huu ushirikiano mkubwa sana ambao unahusu afya ya binadamu na afya ya mifugo na pia mazingira, kwa sababu kwenye mazingira pia hizi dawa za antibiotiki zikishaliwa na binadamu na wanyama zinaingia kwenye mazingira, na zinapoingia kwenye mazingira inabidi watu wa mazingira pia watusaidie namna ya kuzishughulikia hizi dawa zisije zikaingilia tena kwenye miili ya watu, binadamu au wanyama.
Nchi yetu katika kuona hii ikaungana na Shirika la Afya Duniani katika mpango wake wa kupambana na usugu wa dawa, ambapo imekusudia kuanzisha mpango wa mwaka 2023-2028 ambao ni mwendelezo wa mpango wa awali uliokuwa umeanzishwa wa 2017 hadi 2022 kwa ajili ya kupambana na tatizo hili. Katika mpango huu unashirikisha sekta mbalimbali ikihusisha sekta ya matibabu ya binadamu, lakini pia sekta ya wanyama. Kwa hiyo wataalamu mbalimbali wanakutana ili kujadili na kupata mustakabali jinsi ya kupambana na tatizo hili.
Kupitia kongamano hili la kisayansi la Muhimbili, tunataka kuwashirikisha wadau mbalimbali watueleze mapungufu katika sera, katika miongozo ya serikali ya kudhibiti hili swala la wadudu waliokuwa sugu katika dawa. Tungependa hizi tafiti zinazowasilishwa katika kongamano hili la kisayansi zichukuliwe na serikali, zibadilishwe katika lugha nyepesi, ziwafikie wadau wote ikiwemo wananchi. Swala la vimelea vilivyokuwa sugu kwa dawa ni swala linalohitaji ushirikiano wa wananchi na swala la kubadilisha tabia za jinsi ya kupunguza huu usambazaji wa hivi vimelea.
Natoa rai kwa wauzaji wa hizi dawa za antibiotiki, wakulima na wafugaji kwamba tuzingatie utaalamu. Ule muda wa siku 14 baada ya kutumia antibiotiki tunaomba tuuzingatie, tusijali tu kuweka maslahi mbele ya hela bila kujali afya za wanadamu.
Nipende kuwakaribisha wote katika siku hii muhimu ambayo tutakuwa tunakutana kujadiliana tafiti na vile vile kuangalia mikakati ya kitaifa ambayo tunatamani iweze kuimarishwa zaidi kutokana na tafiti hizi na mwisho wa siku kuweza kuboresha maisha ya Watanzania.